Yes, najua umemiss on screen, na kwa mara nyingine tena nikukaribishe kwenye mchongo huu wa on screen. Mimi ni Mwenenu bin Nasib, so unaweza ukanicheck kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa kuandika Mwenenu bin Nasib. Tunaitazama Black Book. Ukweli ni kwamba wa Nigeria wametuacha mbali sana, na kwa mkwaju huu ndio umezidi kuwaweka juu katika filamu kwa hapa Afrika. Twenzetu mpaka Lagos, Niger kule, katikati ya jiji. Katika huu mkwaju yupo mwanamama mmoja hivi ambaye ni profesa aliyekuwa anapambana sana na rushwa na anaitwa Stella Greyg. Na Stella Greyg ni mkurugenzi wa kiwanda cha uzalishaji wa nishati, ni mtu wa kwanza kabisa kuwa targets kwenye kundi moja la kigaidi hapo Nigeria kwenye huu mchongo. Sini ya kwanza tu ikifunguka, picha linaanza. Familia yake, mumewe na mtoto wake pamoja na mfanyakazi wa ndani na dereva wapo katika gari ya familia wakienda sehemu fulani fulani hivi kwa ajili ya sherehe sherehe zao za weekend. So hafla hivi shaba zinaanza kuruka, zinasikika. Moja ya magaidi hawa anapanda juu ya bonnet ya gari na kumlazimisha dereva afungue mlango, la sivyo wote watakufa kwa kumiminiwa risasi ndani ya gari hii. So dereva kwa vile anajua mchongo ya kwamba hii gari ni bulletproof, haingii risasi, anagoma kufungua mlango. Umeona bwana kwamba wewe liwalo na liwe, sisi hatufungui, hatutoki. So magaidi walipoona mchongo kama unataka kukawiza muda hivi na kuleta wenge la watu, wakaifuata plan B, wakatoa madumu ya petroli wakaanza kuimwagia ile gari mafuta, alafu mwamba mmoja hivi akachukua matchbox akaiwasha, kibiriti akiwa iko nacho mkononi. Baba au mume wa profesa akaona mzee, isiwe shida hivi, tunaweza tukakiua hichi kitoto kidogo bila ya sababu ya msingi. Ikambidi tu afungue mlango na kushuka chini akisalimu amri. Ili lilikuwa ni moja ya kosa kubwa, lakini haikuwa na jinsi zaidi ya kufanya hivyo. So wakashambuliwa wote waliokuwa ndani ya gari hii kwa risasi, wakauawa, isipokuwa kile kitoto kichanga pamoja na mume wa profesa. Kuna sintofahamu fulani vindogo ilitokea mwishoni hapa hii sini. Inaonekana kwamba kuna mwamba mmoja hivi rasta amekamatwa na polisi, lakini sintofahamu ninayozungumza, taarifa zilizokuja kuzungumzwa kwenye vyombo vya habari ndani ya filamu hii ilionyesha kwamba polisi hawakukamata mtuhumiwa yoyote yule. Zaidi walieleza sifa ya gaidi mmojawapo ambaye aliwaua watu kuwa ana rasta mweusi na ni mrefu. So huyu watu naweza ukajiuliza kama umetizama filamu hii, kwa nini walimguide? Huyu ni mtoto wa gaidi Dipo na ndio gaidi anayefanya kazi na General Isa, gaidi wa magaidi. Hapa zilitangazwa sifa tu za yule mtu ambaye anatajwa kwamba ndo gaidi na ni muuaji, na ikatangazwa ofa na polisi ya kwamba atakayemwona atoe taarifa na kuna fungu anaweza akapatiwa. So tukiweka hii nje ya hapo, inaonekana familia ya watu wawili ambayo humu ndani kwenye hii familia ndio gumzo lote linakuja kutokea. Inayoishi kwa furaha sana hii familia ni mzee Paul ambaye ni pastor, yani padri kwenye moja la kanisa, na mwanaye wa kiume Damilola. So Damilola ni mtoto wa mchungaji. Mchungaji alikuwa anamsisitiza mwanawe aende kanisani siku hiyo akahudhurie, lakini Damilola ni kama vile aliweka mipango hii ya Mungu pembeni, hasa tu baada ya mama yake kufariki. Amekuwa kama amevurugika fulani na sintofahamu ya kutokuelewa kabisa ishu za kuabudu na vitu vingine kama hizo. Picha limeanza. Mzee Paul bwana akiwa ndani ya daladala anapata taarifa ya muuaji na muonekano wa muuaji kwamba ni mrefu mwenye dread. Asubuhi hii alikuwa anakimbia zake kwenda kanisani, lakini hii ilikuwa ni moja ya asubuhi yenye majonzi makubwa sana kwa Profesa Grade au Stella Grade, kutokana na familia yake kutekwa. Mara akiwa yuko kwenye mawazo makubwa ukumbini amekaa, simu yake inaita, na alivyoishika simu na kupokea, anasikia sauti nzito kutoka upande wa pili. Sijui umenielewa. Alivyoisikia hivyo tu, profesa hakuwa na mengi, alimwambia tu, kwani unataka nini? Kama unataka fedha ninazo milioni 10 naira. Mwamba wa upande wa pili anamjibu kikejeri kabisa mzee, oye, wewe si ndo mtetezi wa rushwa, so mani na kwaje unataka kutoa rushwa? Sijui unanielewa. Maza anapiga kimya, alafu mchizi anamwambia, mimi nimekupigia kwa issue kubwa mbili tu hapa, uniambie unaamua nani, mtoto au mumeo? Yani mmoja kati ya hao alikuwa anamaanisha kwamba anatakiwa kufa. Bi mkubwa mume anamtaka, lakini na mtoto pia anamtaka. Akajikuta tukaropoka, msimuue mwanangu. Alafu yule mwamba upande wa pili anamwambia, oye, wewe na mumeo mnaweza kupata mtoto mwingine.
Anasikia mlio wa risasi, na baada ya mlio wa risasi anasikia sauti ya mumewe akiwa analia. So picha likamjenga kabisa kichwani kwamba hapa hakuna liwalo isipokuwa mwanangu ameuawa. Sasa story inaendelea. Tunakutana sasa upande wa pili wa picha na yule mtoto wa mtumishi Paul. Anatuma message kwa baba yake na kumweleza kwamba oyo, niko njiani, yani nakuja kanisani. Aliamua kumsurprise baba yake kwamba amerudi kwenye njia ambayo baba yake anataka mbele. Gari yao bwana inafika sehemu inasimamishwa na polisi wa Nigeria. Wanamwambia oyo, shukeni. Walivyoshuka polisi wanamtazama dogo, wanaona kwamba yes, huu ndio mchongo. Hapa hapa ndio tutakapolifuta lile kosa la mtoto wa Dipo, kwamba muuaji wetu ndio huyu. Wanamlazimisha dereva aliyekuwa na yule dogo kwenye taxi arudi ndani ya gari na timu zake mbio. Dogo kama anawachechesha fulani hivi kuwaletea mkwara ya kwamba yeye anajua haki zake. Wahuni wanamsogeza pembeni kidogo hivi ya bahari, na waita wahuni tu, polisi hawawezi kufanya hivi, na wanamshoot, kisha wanatoa report kwa vyombo vya habari kwamba wamemuua yule gaidi aliyeiteka familia ya profesa na wamempiga risasi wakati akijaribu kujibu mashambulizi kwa polisi. Hapa polisi kama wamejisafisha fulani hivi, Mdingi anaendelea na ibada sasa chache. Taarifa zinamfikia ya kwamba mwanawe ameuawa. Anapofika eneo la tukio anakuta kweli mwili wa mwanawe uko kwenye ardhi na hana uhai. So anakwenda mpaka kwenye mamlaka ambazo zimechukua mwili huu, anajaribu kuomba lakini hawamuelewi. Wanamwambia huyu ni mhalifu, hivyo huwezi kupewa mwili kwenda kuuzika mpaka pale taarifa kamili za ukweli wa kesi hii utakapokamilika. Picha limeanza. Mpaka hapa natakiwa kukujuza ya kwamba watu walikuwa hawajatambua kwamba Paul ni kati ya wanajeshi waliowahi kufanya kazi na General Isa, na alikuwa ni kati ya vijana mahiri sana katika timu ya mwamba huyu General Isa, na ni kati ya wale vijana namba moja ambao hawashikiki na hakuna mtu yeyote ambaye anaweza kufikia mipango yake. So General Isa, kuna wakati ilitokea mwandishi alikuwa ana publish taarifa zake za ndani na alikuwa na detail kubwa sana, akamtuma Paul, huyu mzee ambaye amekuwa pastor, kwenda kumshughulikia kwa sababu ndo kijana aliyekuwa anamwamini ile mbaya. Paul kweli alivamia nyumba ya huyu mama, akamkuta ndo kwanza taarifa ile anaiandaa, akamshoot, na baada ya kumshuti akakuta kitabu ambacho Paul yeye mwenyewe ndo aliyekiandika kwa mkono wake, kinaitwa Black Book. Akakichukua. Wakati anatoka kwenye hii nyumba akamuona binti mdogo kiasi wa miaka 3-4 hivi. Roho ya kibinadamu ya imani ikamjia, akamchukua binti huyu na akampeleka kwenye moja ya kituo cha kulelea watoto kwenye moja ya kanisa. Alivyorudi kwa General akazikuta taarifa tayari zimekwisha kufika kwa General. General akachukua mkwaju, yani mguu wa kuku, bastora, akaiweka mezani, kisha akamwambia Paul, oyo, una mawili ya kuchagua, uhai wako au uhai wa mtoto. Yani uchukue hii ujimalize wewe au uchukue hii ukammalize huyo mtoto. Picha limeanza. Mwamba akamwambia hachagui chochote kati ya vile ambavyo ameviweka mezani, bali kuna mpango anataka wabadilishane ili yeye akaanze maisha mengine. So mabadilishano hayo ilikuwa ni kitabu cha Black Book, anamkabidhi General na yeye anaweza kwenda kuanza maisha yake mengine. Kitabu cha Black Book ni kitabu ambacho alikiandika mwenyewe, kikiwa kimeandika maovu yote ya General Isa aliyowahi kushiriki, mauaji, uingizaji na utoaji wa dawa za kulevya pale Niger, biashara za binadamu na kila uovu wa General Isa. Kwa hiyo General Isa, Black Book kilikuwa ni kitabu cha umuhimu zaidi kwake kuliko hata huyu kijana kumuua au kumuua mtoto. Sasa ilikuwaje kwa yule mtoto? Yule mtoto bwana aliyemwokoa alikuja kuwa mwandishi na sasa alikuwa akifuatilia sekeseke la taarifa hii ya mtoto wa Paul kuuawa. Sijui unanielewa hilo picha. Mwanzoni Paul alikuwa hajajua kama huyu mtoto ni yule, lakini baadaye akapata picha kwamba huyu ndio yule mtoto. Na huyu mtoto bwana aliingia chini deep zaidi. Kuna wakati alikuja kwenye nyumba ya Paul, akaingia mle ndani na Paul hakuwepo, alikuwa yuko bafuni, akachukua kadi ya kwenye kamera na kwenda kuitazama, akaona video za vijana ambao walikuwa wanakiri kwamba wao ni wahusika. Kama mwandishi haraka akaikimbiza kwa mhariri wake. Editor alipoiona kwanza akazima, akaangalia huku na huku, kisha akamuuliza yule binti, oyo, kuna mwamba mwingine ambaye ameiona huu mchongo? Demo alivyojibu hakuna. Umeipota wapi? Kama kawaida waandishi wa wataji sosi yake, basi akababaisha babaisha yule binti, yule bibi akachukua, ambaye ni mhariri, akachukua nyundo akaanza kuiponda ponda ile kadi na kuivuruga kabisa. Hapa yule mtoto wa kike akafikia hatua akawa amechanganyikiwa kweli kweli, kwa nini kumetokea tukio kama hili? Sijui unanielewa.
Alivyoondoka tu, kitu ambacho alikuwa hakijui huyu mtoto ni kwamba mhariri wake mwenyewe alikuwa ni katika chama cha washirika wa General Isa. Hivyo yeye alivyotoka tu simu ikaamshwa na kupewa taarifa General Isa, oyo, nimeletewa picha za video ambazo zinaonyesha vijana wako wakikiri kwamba wametenda uhalifu wa kumuua yule kijana wa Paul na wewe ndio uliwaagiza wafanye zoezi hilo. So dhibiti vijana wako. Hii mimi naidhibiti, haiendi kokote na haitaonekana popote pale. Bwana, baadaye huyu binti anakuja kujua mchongo wa kwamba Paul ndo alimuulia wazazi wake, lakini kwa struggle za kusaidiana za hapa na pale inabidi tu amsamehe. Kubwa ambalo lilitaka kuonekana kwenye hii filamu, watu walikuwa wanataka kuonyesha namna ambavyo rushwa inaweza ikawatafuna watu au rushwa inaweza ikaangamiza jamii kubwa zaidi kwa sababu ya rushwa tu kutoka kwa mtu mmoja. Ni mkwaju mmoja matata sana. Hiyo ni sehemu tu ya filamu ambayo niliamua niisogeze kwako, so kazi ni kwako wewe kwenda kuitafuta na kuicheck kwa deep zaidi. Bonge moja la filamu. We done kwenye on screen. Mimi ni Mwenenu bin Nasib, so unaweza ukanicheck kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa kuandika Mwenenu bin Nasib.